Za serikali kama Wizara ya Habari. Vile vile atatembelea vivutio vya utalii kama Maruhubi Ruins, Mkunazini, Stone Town, pamoja na kutembelea waogeleaji vijana wadogo na wakati katika shule ya International School of Zanzibar ambao kule kuna swimming pool. Aidha, Rais wa FINA atatembelea Old Fort ya Zanzibar ambayo iliyoko Forodhani Park na vile vile kujionea kile ambacho alikuwa akihitaji kukiona wale wanaopiga makachu Zanzibar. Na hii ni moja tu niseme kati ya vitu ambavyo vimemvutia wakati tunamuomba aje Zanzibar. Moja kati ya vitu baada ya swimming ilikuwa ni kuona hawa wapiga makachu ambao ni watu aina yake ambao hawapo sehemu nyingine yoyote duniani. Rais wa FINA anakuja na delegation yake kama nilivyosema, wa watu zaidi ya 20 pamoja na makamu wake. Anakuja vile vile na makamu wa Olympic, anakuja vile vile makamu wa kana wa president. FINA anakuja na executive director wake, anakuja na mafinanciers wake, anakuja na Olympic swimmers wale ambao wameweza kufanya vizuri duniani, anakuja naye. Lakini vile vile kutakuwa na ujumbe wa Tanzania ambao wanatoka Tanzania Association of Swimmers bara, pamoja na wengine kutoka Kenya, Uganda na nchi jirani za mwambao wa Afrika. Kadhalika, Rais wa FINA ataambatana na delegation lake maalum la Technical Committee ambalo linamhusisha National Head Coach, linamhusisha Official Coordinator, makocha, mafacility manager, Competition Secretary na Executive Secretary, pamoja na kana wote wa kana zote za Afrika. Kwa hiyo ndugu wanahabari, huu ni ujio wa aina peke yake hapa Zanzibar. Hatujawahi kupata ujio huu. Na kama mnavyojua tuna mengi ambayo Zanzibar tumehitaji. Tuna uhaba wa kuogelea, hili swimming pool ambalo kama mmeona hivi karibuni tulimkabidhi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Olympic size swimming pool ambalo tunatarajiwa ziko katika hatua za kifedha na kukamilika. Lakini tunaona ujio wake utakuwa ni suluhisho sio tu kwa ile Olympic size, lakini itakuwa ni suluhisho la hizi changamoto tulizonazo Zanzibar. Tunataka Wazanzibari waweze kushiriki katika international swimming, Wazanzibari waweze kupatiwa vigezo, wapatiwe standard, tupatiwe makocha ambao wanaweza kutusaidia. Rais wa FINA vile vile atatembelea baadhi ya maeneo ajionee Zanzibar Sunset na jinsi gani Zanzibar pamoja na Forodhani Park. Ameomba sana kwenda pale Forodhani akatabaruki kidogo, akaangalie maji ya miwa yako vipi. Ndugu wanahabari, ujio huu kama nilivyosema mwanzo, angekwenda nchi yote tu ya Kiafrika au nchi yote ya Ulaya, lakini amekuja Zanzibar. Wito wangu kwa Wazanzibari wote, wanahabari na kila aliyoguswa ni kumpokea hapa Zanzibar. Kesho anafika saa 2 na ndege yake maalum ambayo tutaanzia pale airport mpaka kwenda kumuona Mheshimiwa Rais, na baadaye kutakuwa na program ambayo nitawapa. Kiuchumi, ujio huu wake tayari umeshachangia pato kubwa la taifa, kwa maana tayari kuna delegation zake ziko hapa Zanzibar. Tunasema wale watangulizi wa awali wako 11, wapo katika mahoteli mbalimbali, wameangalia vyanzo mbalimbali, lakini vile vile kuja kwake kila mtu atapata kazi kuanzia mahoteli, kuanzia ma drivers, hire companies, travel and tours company. Kwa hiyo sio kuja tu, tukumbuke ina add value katika ule mkondo wa thamani wote hapa Zanzibar. Na cha mwisho, kabla kuna nini, kuishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, vile vile kuishukuru Wizara ya Habari na Michezo, kuwashukuru kamishna na vile vile mkuu wa mkoa Na District Commissioner Msaraka. Kwa kweli tumefanya kazi kubwa sana. Jana hatukulala, tumelala saa 5 za usiku. Sorry, tumekamilisha program ya huu ujio mpaka saa 5 za usiku na tumelala saa 8, na asubuhi saa 12 mimi na commissioner tulifanya press ya habari, sorry, tulifanya kipindi kwa kupitia ZBC ili kuwahabarisha nani. Kwa hiyo kwa upande wa kwetu nafikiri hayo ndio. Kwa hiyo huu ni ujio mkubwa, naomba tupokee kwa shangwe. Najua kila mmoja hapa kwetu ameguswa na mliniomba kwa kupitia ubalozini wakati ubalozi unafunguliwa. Faruk na vile vile uliniomba kwamba tulete wachezaji, tulete vitu ambavyo vina maana katika sports. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa yale tunaofanya kwa kushirikiana na vilabu vya Tanzania Association of Swimming na vile vile kwa kushirikiana na Zanzibar Association of Swimming pamoja na serikali na wadau wetu hawa ambao mnaona. Nafikiri kwa hayo machache nitaishia hapa kwa sasa.
Labda kabla tujampa mkuu wa wilaya tuwe salamu za serikali.
Naam.
Wewe ni balozi wa heshima wa Brazil.
Naam.
Of course ni Mzanzibari.
Ndio.
Swimming ni kitu tofauti na labda nini kinachofanya ubalozi uingie katika kufanya kitu hichi kwa kuleta Zanzibar? Kitu gani kilichokusukuma? Maanake tukiangalia swimming, wewe ni balozi, hakuna connection yake, lakini labda kitu gani kilichofanya fanya hivi?
Sawa sawa.
Na swala kubwa lingine ni kwamba Wazanzibari wana miss kitu kama swimming pool ya kimashindano. Tumezoea watu kwenda kuoga Kizingo, tumezoea watu kwenda, lakini tuna kitu kama labda tutarajie ujio wa rais huyu kwamba Zanzibar itafaidika kukubaliwa labda kupata mradi mkubwa kujengewa swimming pool ya kimataifa. Asante.
Asante sana. Kama mnavyojua, uwepo wetu, mimi na represent serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Brazil hapa Zanzibar, kama ni balozi mdogo wa heshima, na moja kati ya vitu ambavyo Brazil imeweza kufanya mengi ambayo tunashabihiana baina ya Zanzibar na Brazil, licha kwamba wao wana asilimia kubwa ya watu milioni 200, lakini kuna vitu ambavyo culturally tuna resemble. Lakini kitu kikubwa ambacho umetaka kuona connection, Brazil ni nchi ambayo imezungukwa na fukwe. Brazil ni nchi ambayo ilikuwa maeneo yake kama Zanzibar. Kwa hiyo tunachotaka kufanya kupitia ubalozi ni kushare experience. Tunaleta na tunatumia